Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa habari kemkem ambazo utazipata hapa zinazotrend katika mitandao ya kijamii, na kubwa ni mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans Sports leo wamecheza mechi yao ya pili ya kirafiki dhidi ya Cosmopolitans FC kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Yanga imepata ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Cosmopolitans na hivyo kupata ushindi wa pili wa mechi ya kirafiki kwa mfululizo, mechi zote zikipigwa katika uwanja wa Simba. Nasema uwanja wa Simba kwa maana ndilo dimba ambalo Simba wamelichagua kwa ajili ya msimu, na Young Africans wameamua kulitumia dimba hilo hilo kwa ajili ya mechi zao za kirafiki, na hii ndio inaitwa ubaya ubwela, kwa maana kwamba kama mbwai na iwe mbwai. Young Africans wakaamua kwamba waende wakauchezee pale pale katika uwanja wa Simba ama uwanja wa KMC kwa sababu ndio uwanja wao wa nyumbani. Na magoli ya yote mawili ya Young Africans yamefungwa na Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji huyo ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa na mwendelezo mzuri kunako kikosi cha Young Africans Sports Club. Juzi Septemba 4, Yanga walichomoza na ushindi wa magoli 3-0 katika mechi yao ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Kiluvya Football Club. Yanga inapata ushindi huo licha ya kuwakosa mastaa wake kadhaa akiwemo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, Prince Dube mwana mfalme huyu, Aucho, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Abuya pamoja na mlinda lango screen protector Djigui Diarra, ambao wote kwa pamoja hawa wapo katika timu za taifa wakitumikia huko. Huku usisahau mabeki zake pia wakina Jobu Dickson Job wapo huko na timu ya taifa ya Tanzania ambapo walikuwa wameitwa na hivyo wamekosa mechi hizi mbili, lakini ni mwendelezo mzuri kwa Young Africans kupata matokeo katika uwanja mpya kabisa wa kisasa KMC Complex hapa jijini Mwenge. Hapa Mwenge jijini Dar es Salaam, na kikubwa kinachoendelea hapa ni kuhusiana tu na maandalizi kwa sababu timu zote mbili kwa maana ya Simba, Young Africans ndio timu kubwa nazungumzia, bila kusahau Azam Sports, zimetoa wachezaji kwenda kwenye timu ya taifa, na hivyo wanajaribu kutumia michezo ya kirafiki kwa ajili ya kujinoa na kujiwinda, kujiweka sawasawa, sio tu kwa ajili ya michuano ya ligi kuu, lakini pia ni kwa sababu ya michuano mikubwa ya kimataifa. Kumbuka Young Africans inajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba Sports Club nao kwa upande wao wakiwa wanajiandaa na mchezo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na timu zote hizo zipo tayari kwa ajili ya michezo hiyo. Je, una lipi la kusema? Michezo ya kirafiki unadhani ina tija mbele ya timu zetu hizi za Kariakoo? Tupia comment yako hapo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, Twitter na Facebook, huko pia tunapatikana kama Fumo 255, na hii ni Fumo 255 nikikuropotia kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Usisahau tu kutufuatilia.